Hiyo timu iliyokimbia mashabiki ndio wako nyumbani. Lakini Yanga mashabiki wote tuko hapa. Mimi mwenyewe nimetoka moja kwa moja kutoka Arusha mpaka hapa. Sasa kuna mtu hapa atashindwa kuja hapa? Hivyo
Kwa hiyo ni kweli kwamba mliwazuia Simba Sports Club jana kuweza kuingia uwanjani?
wamejizuia wenyewe, hakuna aliyezuiliwa. Kuzuiliwa kana kwamba wao wangekuja uwanjani, inahusiana nini na kuja uwanjani? Mazoezi ni jana, hawajafanya mazoezi juzi na siku zilizopita nyuma. Yaani jana ndio mfanye afungwe leo? Hapana. Hizo ni hujuma tu baba.
Kwa unaambiaje mashabiki wa Simba?
Nawaambia tu huko walikochagua watesekee huko huko. Huko walikochagua ndio watesekee huko huko. Kwa namna moja ama nyingine niseme tu wasiwe waoga, huo ni uoga. Wangekuja kwenye dimba tuone mchezo utakapochezeka. Ndio.
Naona umekuja na shemeji.
Sio shemeji, ni mke wangu.
Si ndio shemeji?
Ni mke wangu mimi, shemeji yako wewe. Karibu.
Sasa kwa utakopo naye mpaka usiku saa 1:15.
Sio saa 1:15 mpaka 2025 na 26, 27 na kuendelea. Huyu ni mke wangu mimi.
Sawa sawa, asante sana.
Ndio.
Asante sana.
Yeah. Karibu tena baba. Baba.
Naam, tunaona taarifa imetoka ya TFF kwamba mechi imezuiliwa na watu walikuwa wameshajiandaa, wameshafika, watu wametoka sehemu mbalimbali, kutoka nchi mbalimbali. Vipi wewe, kwako wewe umeona TFF walichokifanya ni sahihi au ni kwa sababu ya Simba au kwa sababu ya Yanga nyie kuwazuia jana Simba kutoingia uwanjani kufanya mazoezi?
Hakuna mtu anayesoma siku ya mtihani. Siku ya mtihani huwezi ingia ukashika daftari ukasoma na ukafaulu. Mazoezi yangetakiwa yamefanyika mapema au kusoma ingetakiwa kuwa kumefanyika mapema. Mimi ni mmoja wapo ya mhanga ambaye nimetoka Arusha moja kwa moja mpaka hapa kwa festiboni wa mama. Umeelewa? Moja kwa moja mpaka hapa. Lakini kilichotokea ni uongozi umefanya ambacho kimefanyika. Kwa hiyo sisi hatuwezi kulaumu. Bodi nzima imeamua iwe hivyo, sisi tunakubali. Lakini wangejuta leo. Wanabahati wameshtuka. Wamekoswa. Hii ni SGR, yani SGR ingefumua IST moja kwa moja.
Kwa nini Yanga wafanye hichi kitu cha kuwazuia Simba wasifanye mazoezi ambayo ilikuwa ni muda mchache tu wanafanya wanaondoka?
Tukiangalia hata upande wa pili, hakuna mwenye uhakika. Una uhakika wewe wala mimi una uhakika kama kuna mtu alizuiliwa. Kwa hiyo mitandao kazi yao ndio hivyo. Hichi sio kuzuiliwa, hichi ni uoga. Nani amemzuia mtu?
Taarifa nani, video zilisambaa.
Wewe unataka usome, ngoja, unataka usome siku ya mtihani au ujiandae mapema?
Ni sheria ipo hivyo kwamba siku moja kabla ya mechi unaingia uwanjani unafanya mazoezi.
Kwamba sasa kama ni mtu umejiandaa mapema, ukizuiliwa pale kesho yako unashindwa nini kucheza?
Basi hii hapa taarifa ina madhara gani kwa ligi yetu ya Tanzania kwa ujumla?
Kwa kifupi tu inakatisha tu moyo, na niseme tu kama mimi nimesema nimetoka mbali, mimi nimetoka Arusha. Kuna shabiki mwingine ndo mwanzo tu ndo anaanza ushabiki wa timu. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine niseme tu mimi nimetoka kutoka Arusha mpaka hapa. Nimepoteza nauli, nimekuja uwanjani, nimechukua tiketi, lakini kwa upande wangu mimi hainiumi kwa sababu nimechangia timu. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine niseme tu TF au bodi nzima ijaribu kuangalia tu namna, au ni adhabu mechi ingeachiwa ichezwe, au adhabu itolewe baada ya kile kitendo cha kucheza mpira. Ndio.
Leo neno moja kwa mashabiki wote wa mpira wa miguu.
Neno moja tu ni kuwa na uvumilivu na kusikiliza viongozi wanasemaje. Hilo ndio neno kubwa tu.
Asante sana.
Karibu tena. Asante.